Na nitumie jukwaa hili kusema hivi, hata hawa ambao mnaona kwenye mitandao, kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari wametuhumiwa kuvujisha mtihani wa matabibu clinical officer wa mwaka wa pili. Hii habari nafikiri mtakuwa mmeisikia, imesemwa sana kwamba ni tatizo. Niseme kwamba serikali iliunda kamati ya uchunguzi iliyoshirikisha vyombo vyote. Nikisema vyombo vyote, mpaka na polisi wako humo na vyombo vyote vingine vinavyohusika kuchunguza tuhuma kama hizi. Ripoti iko hatua za mwishoni kukamilika, ikabidhiwe, nitaipokea, itasomwa wazi na waliohusika. Niseme hivi, wametuongezea kazi isiyostahili, sisi tutawaongezea kazi inayowastahili. Maana walichokitafuta sasa watakipata, na tumeshakiandaa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni, sambamba na mapendekezo ya ripoti hiyo. Uwe mtumishi wa ofisi yoyote, kitengo chochote, uwe ulikuwa mwanafunzi, uwe ulikuwa nani katika sakata hili la kuvujisha mtihani na kuitia serikali hasara na kuwatia doa wengine waliokuwa wasafi, basi wanajijua huko waliko, wajiandae kupokea walichojiandalia kwa mapana na marefu yake. Baada ya kusema hayo machache, nawapongeza sana kukifikisha chuo hiki cha Masafa hapa Morogoro katika hatua hii njema kabisa yenye baraka kwa taifa letu. Sasa natamka kuwa kituo hiki cha elimu Masafa kimezinduliwa rasmi na shughuli zake zote ziendelee.